Hujambo mpenzi mtazamaji, ikiwa ni tarehe 2 mwezi wa 11 wa Novemba mwaka wa 2024, nikitumai ubuheri wa afya na karibu kwenye habari za michezo kwa sasa, ikiwa kumeshuhudiwa matokeo mengi tu, na kwanza tuanze na matokeo ya ligi kuu nchini Kenya ambapo mabingwa watetezi wa ligi kuu nchini Gor Mahia walitoa sare ya 2-2 dhidi ya Murang'a, huku timu hii ya Talanta FC ikitoa sare ya 1-1 dhidi ya timu ya Kariobangi Sharks. Sofapaka ikaicharaza timu ya Kakamega Homeboyz magoli 2 kavu. Tukisonga mbele haraka haraka, mpenzi mtazamaji, ni kwamba rais wa shirikisho ya Tongli Iwodo Florence Mark Makeo amesema kuwa mchezo wa Tongli Iwodo unafaa kufanyiwa katika mataifa mengine isipokuwa Kenya kwa sasa, ambapo Kenya haina uwezo kwa sasa wa kuandaa mchezo huo. Akiongea hapo jana ama akizungumza hapo jana, rais huyo alisema si kwamba anaitakia Kenya mabaya, lakini Kenya kwa sasa haina uwezo huo, na kwa sasa angependa ifanyiwe katika mataifa mengine ikiwemo katika nchi ama katika mataifa jirani. Tukisonga mbele, mpenzi mtazamaji, ni kwamba leo hii kumeshuhudiwa mechi kadhaa za ligi kuu nchini Uingereza. Kwanza kabisa tuanze na mechi ya mapema kabisa ambapo Arsenal walitataga na timu hii ya Newcastle bao 1 bila jibu. Timu ya Manchester City ikalazwa magoli 2-1 na timu ya Bournemouth. Timu ya Nottingham Forest ikailaza timu hiyo ya West Ham magoli 3 bila jibu. Nayo timu ya Ipswich ikatoa sare ya 1-1 dhidi ya timu hiyo ya Leicester City. Everton ikatatazwa ama ikalazwa 1-0 na timu hiyo ya Southampton. Liverpool ikatoka nyuma na kuicharaza timu hiyo ya Brighton magoli 2-1. Nayo timu hiyo ambayo ni ya Crystal Palace ambayo nitakujuza matokeo yake hapo baadaye, imenitoka kidogo. Na tukiendelea mbele ni kwamba mkufunzi wa timu ya Chelsea Enzo Maresca anasema kwamba yupo tayari katika mechi yao hiyo kesho dhidi ya Manchester United katika uwanja wa Old Trafford. Mkufunzi huyo anaamini kuwa ya kwamba watashinda mechi yao hapo kesho ambayo inatarajiwa kuwa mechi kubwa. Aidha, mkufunzi huyo amewarai wachezaji wake na kikosi chake kuwa na amani, huku akiwaahidi mashabiki wa Chelsea kuwa ya kwamba anajua ya kwamba wana matumaini na amewarai kusubiri hapo kesho kubaini mbivu na mbichi, ambapo Manchester United watawakaribisha Chelsea katika uwanja wa Old Trafford. Na tukisalia hapo hapo ni kwamba mkufunzi wa sasa wa Manchester United Ruud van Nistelrooy anamkaribisha mkufunzi mpya wa sasa Ruben Amorim ambaye ameteuliwa kuwa mkufunzi wa timu hiyo baada ya aliyekuwa mkufunzi Erik ten Hag kubwaga manyanga au kupigwa kalamu wiki jana, ambapo timu ya Manchester United ilipoteza mechi yake dhidi ya West Ham, ambapo ilitarajiwa kuwa kwamba ingekuwa ni mechi ya mwisho kwa mkufunzi huyo. Hata hivyo, mkufunzi huyo ambaye aliyekuwa kwa sasa Erik ten Hag ameshukuru kikosi hicho huku akisema kuwa ya kwamba matokeo yalikuwa magumu, lakini amesalimu amri. Mkufunzi mpya wa timu hiyo ambaye ni Ruben Amorim ambaye ameteuliwa, ambaye huenda akajiunga na kikosi hicho tarehe 11 mwezi huu, amesema kuwa kwamba atajitahidi pakubwa katika kuifanya timu hiyo iweze kumaliza miongoni mwa nne bora na hata kunyakua ligi kuu. Tukisonga mbele, mpenzi mtazamaji, ni kwamba mkufunzi wa timu ya Real Madrid Carlo Ancelotti ameomba msamaha kwenye mtandao wa kijamii wa kikosi cha Real Madrid na kwa mashabiki wa timu ya Real Madrid basa baada ya kupoteza wiki jana magoli 4 bila jibu. Mkufunzi huyo amesema kuwa atajitahidi pakubwa kuregesha matokeo ya timu hiyo, japo anaamini Real Madrid ni klabu kuu kote ulimwenguni na anaamini itaweza kumaliza miongoni mwa nne bora na hata kuchukua ligi kuu au kumaliza katika nafasi ya pili. Hata hivyo, amewahongera wapinzani wao Barcelona na anaamini kwamba Barcelona itakuwa ni kikosi kikubwa katika msimu huu wa mwaka wa 2024 mwaka wa 2025, na anaamini ya kwamba Barcelona wataipiku Real Madrid, lakini Carlo Ancelotti atahakikisha kuwa ya kwamba anahifadhi taji lake na anaweka matumaini ya Real Madrid na anahifadhi kumbukumbu za timu hiyo. Mwisho kabisa, mpenzi mtazamaji, ni kwamba endelea kunifuatilia kwenye mitandao yangu ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok, Twitter pamoja na YouTube. Mpenzi mtazamaji, ningependa kukusihi na kukurai kwamba sitakuwa nina post video hizi kila siku, lakini nitakuwa ninajaribu angalau kupata nafasi kuweza kuzimimina ama kuzipost video hizi. Hata hivyo, endelea kunifuatilia, like, follow na kuweza pia kusema na mimi kwenye mitandao ya kijamii. YouTube ni at Ken Muchori, Facebook ni at Kenneth Muchori, Instagram ni Kenneth Muchori, pamoja na X ama Twitter ni at Kenneth Muchori. Kumbuka ni kujaribu tu kuweza kukupeperushia habari hizi, na ninaamini nikiwa nawe nitaweza na kuweka Mungu mbele. Na ningependa kusema mpenzi mtazamaji kuwa na wikendi isiyokuwa na bugdha na isiyokuwa na tafash, na iwapo kuna matokeo yoyote umekosa, mimi nitaweza kuhakikisha kuwa ya kwamba unaipata moja kwa moja, maanake masaa ni machache, lakini mambo ni mengi, mpenzi mtazamaji. Hata hivyo, kwaheri kwa sasa, lala unono.